Alfred Minja ni mkubwa wa kitengo cha masoko na mauzo hapa Nissan Tanzania. Siku ya leo, karibuni tena. Siku ya leo tunaenda kuzindua gari letu la Nissan Navara. Ni toleo jipya la Nissan Navara. Navara imeshakuwa katika soko kwa muda wa miaka mingi, lakini hili ni toleo jipya. Mtaenda kuliona sasa hivi. Nissan Navara hii ya sasa hivi ina ukubwa wa engine ya 2.5 liters. Tunasema maximum power yake ni kilowatts 140 katika RPM 3600. Power ya namna hii hautaweza kupata matatizo yote katika terrain yetu hapa Tanzania, milima, mabonde, whatever. Na gari hiyo pia ni 4x4, kwa hiyo itaweza kuperform katika sehemu yote hapa Tanzania. Katika toleo hili la Nissan Navara tuna model zote, tunaanzia na XE ambayo ndio standard, alafu tunaenda all the way mpaka kwenye luxury ambayo ndio tunaenda kuizindua leo. Mtaona luxury. Kama mtahitaji kuona hizo model nyingine zipo karibuni, tunaweza tukaenda kuziona baada ya hili tukio. Nissan Navara kama alivyosema mwenyekiti wangu ni kwamba inaenda kuchukua nafasi ya Nissan Hardbody NP 300. So Nissan Navara imeshakuwa tested na inaweza ikafanya kazi katika sehemu zote, kama ni construction, kama ni engineering, agriculture, sekta zote, mining, hamna sehemu yote ambayo itaweza kushindwa. Ingawa ni double cabin, lakini ina uwezo wa kubeba kilograms 1054 na pia ina uwezo wa kuvuta mzigo wa kilograms 750. Nissan Navara mpya ina a lot of equipment, tutaenda kuona wakati tunaangalia gari, yani ni ya kisasa zaidi kwa ajili ya mtu anaendesha na pia watu waliopakiwa, kuanzia kwenye safety, kwenye mambo ya airbags, mtu akipata ajali, kuanzia kwenye kustabilize gari kama unaendesha kwenye terrain ambayo sio nzuri sawa sawa, yani iko vizuri kwa ufupi. Na ukubwa wa tanki lake la mafuta ni lita 80, na katika hizi lita 80 utaweza kusafiri ama kutumia kwa zaidi ya kilomita 1000. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba iko vizuri pia katika fuel efficiency. Sawa. Na akishamaliza kuongea Mr. Bakshi ambaye ni yeye yuko upande wa service, ndio tutaenda kuangalia video na pia kulizindua gari letu.
My name is Christophe Henning, and I'm Managing Director of Nissan Tanzania. Today, we come to you to showcase our brand new product, which will be unveiled shortly. Nissan as a brand has been present in the country for more than 30 years, and it has become one of the most trusted brands for motor vehicles in Tanzania. Over the years, we have given you exciting new vehicles, and also we have worked to support the Nissan brand in the country in all aspects: sales, service, and parts. If you look in and around the showroom, you will see some of the exciting vehicles which we commercialize in this market. Feel free to ask questions about them. We are proud to inform you that we also support our vehicles across Tanzania through our authorized representatives who will take care of your vehicle and will only use our genuine spare parts for the long-lasting performance of your vehicle. For today, we have gathered here to launch yet another exciting product, Nissan Navara. Even though Navara has been in the market for some years, Nissan has always worked to improve this variant to make sure it copes with the exciting market. The adaptability of the Navara is proven over the years. The latest edition, D23, is the best Navara ever. It is an evolutionary leap of all-terrain pickup standards. We will Explore the vehicle more in a moment, and I welcome all of you to touch and feel the vehicle and ask as many questions as possible. My sales manager and service manager will explain a little bit more about the product.
So we're the very proud representatives of Nissan in Tanzania, and Nissan is a truly tried and tested vehicle brand in the country. Over the years, Nissan has built up a reputation of strength, reliability, and having pickups that have an unbreakable DNA. Looking back at Nissan's rich history, the pickup has always been our strength. There's always been creative, innovative designs, and especially very high quality products. So it's truly with a lot of excitement that we present to you the all-new Nissan Navara today. This model is packed with advanced features and ensure a dynamic driving performance that Alfred will describe later with several very unique selling points that I think you'll be very interested in. But whilst we're excited about this incredible new pickup, in fact, we have to say farewell to the legendary NP300 hardbody. So this hardbody has served us so well in Tanzania here over many, many years. In fact, the NP300 Nissan hardbody has been the cornerstone of Nissan's success in many of the African markets. It has touched thousands of lives and served 42 countries across the continent. But of course, all good things come to an end. So the NP300 hardbody will no longer be in production from November 2021. Of course, there is some stock still available in Tanzania, so there are some vehicles that you still will be able to purchase, but make sure that you come here quickly to get those vehicles because they will be going quickly. Nissan will, of course, continue to support the NP300 hardbody vehicle and its customers, and provide maintenance, parts replacements, and other services for many, many years to come. All service plans, all warranties, and other related policies remain intact for NP300 hardbody, although the model is discontinued now. So we assure customers of the NP300 that they will be supported by our company. So we salute the way in which the NP300 was so well received in Tanzania over the years, and we are very excited to welcome the all-new Navara as its official replacement model. The Navara works just as hard and even harder and features the best-in-class reliability and versatility that Nissan has developed. Just very quickly about our company, AMC, or Nissan Tanzania, is wholly owned by Motus, Motus Africa, in fact, which is part of the greater Motus Group. Motus is one of the largest automotive distribution groups on the continent, with an international footprint and over 420 dealerships, similar to what you are sitting in today, across Africa, Australia, and the UK. Our group represents many vehicle brands in the different countries, and in East Africa, we have presence with Nissan and other brands here in Tanzania, but also in Zambia, Kenya, and Malawi. So it's important to note that our investment into Tanzania is not only through facilities and structures, but also in people and growth projects. We have actually created many, many job opportunities for Tanzanians throughout our network and for our secondary supplier network here in Tanzania. Training and development and upskilling are a very big focus in our company. We are also very honored to have been able to participate in various corporate social responsibility activities. We provided PPE equipment to the National Hospital of Tanzania. We also provided equipment, masks, sanitizer to the airport authorities. We provided school bags and school equipment, books and learning materials to the School of the Deaf in Dar es Salaam. And we've also sponsored various sports events. Most recently is one of the swimming competitions for the under 18-year-olds. So we've invested back into the community here in Tanzania. So on behalf of the Motus Africa Group, and here we are AMC, we'd like to thank you first and foremost as our Tanzanian customers for their loyal support. Our company has never lost sight of the fact that without our customers, There is no company, no company that can survive. And our management teams here in Tanzania are well equipped to serve you. This team is trained and knows how to bring you the best support that Nissan can provide. So thank you to everybody today and to the team for putting this event together.
Mabibi na mabwana na ndugu zetu, na hii ni mara ya pili tena nimekuja kuzindua, na ninawashukuru kupata nafasi kutoka kwa wakurugenzi meneja, nadhani wameshaeleza mengi. Kwa upande wetu sisi tunataka kuelezea upande wa workshop side. Mimi ni workshop manager upande wa Nissan. Navara ni toleo ambalo limekuja kufanya mapinduzi Alfrida, ndio itakuwa gari namba moja la kwanza ile. Ni ya njia zote, rough road, lami, sehemu yote unaweza ukatumia. La pili ina 2.5 liter ambayo ina intercool, ambayo ina system ya kupoza turbo na system ya intercool. Kitu kingine ni 4 cylinder kwa kutokana na consumption. Tumeangalia Tanzania kutokana na matumizi yetu ya kila siku, tumeweka engine ya pistoni 4 ili kuweza kutusaidia kushughuli hizo. Cha pili ina kisema nielezee, ina mifumo mingi ambayo kwanza inaweza ina traction control, ina HDC ambayo ni mifumo ambayo tunaweza tukaelezea kwa Kiswahili in case unapata zile brake za ghafla, ina uwezo wa kucontrol kukamata na ukaendelea bila kuslip, yani anasema sijui ku oversteer au understeer. Kwa imeboreshwa zaidi katika hiyo mifumo. Kitu kingine tunaweza tukawakaribisha, tuna parts za kutosha ambazo ni genuine parts, na kwa upande wetu sisi tumeangalia sana watumiaji, tumeweka service yake interval inaenda 10,000 ambao hakuna kwa nchi za Sahara zote tunatumia kilomita 5,000, kwa hii itakuwa 10,000. Na pili, endapo utaleta gari yako kwenye hiyo service ya 10,000, workshop yetu tunatoa health check ambao ni ukaguzi unaofanyika bure. Pamoja na hiyo service inakuwa haichajiwi kwa sababu imejumuishwa. Kwa hiyo unaangalia kwa upande wetu tumerahisisha upande wa service, manunuzi na utumiaji pamoja hapo. Kitu kingine cha mwisho naweza nikaongelea, kwa sisi wenyewe tuko committed, wafanyakazi wetu wako trained na mafundi wetu. Kwa karibuni, nadhani mengi yameshaongea.